Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Anakatalia fomu wakati huyu bosi wake anasema amemwelekeza, hawezi. Lazima kuna mnyororo wa maelekezo ambao upo, na huo mnyororo nitaueleza vizuri leo. Nitaueleza vizuri leo. Kwa hiyo ni ya Tunduma. Iko hivyo, wamejibu, wanasema fomu zetu zilitengwa, watu wetu hawakwenda kuchukua. Na sisi tumekuwa tukilalamika toka siku wamekataliwa kupewa fomu, tumelalamika consistently mpaka juzi. Na leo hii tunaendelea kulalamika, wanasema fomu zilikuwepo. Hatujajulishwa kama fomu zipo. Aliyetaka kuzifuata akakamatwa mbunge, wagombea aliyetaka kuzifuata wakakamatwa, viongozi wa chama walipokwenda kujaribu kuulizia hizo fomu wakakamatwa, wako ndani. Lakini anasema fomu alikuwa ametenga. Lakini ya pili ambayo tumepewa majibu na tume baada ya kufuatilia ni kata ya Gangilonga Iringa. Sakata ya Gangilonga tuliwaeleza namna ambavyo mgombea wetu alichukua fomu zake zikanyang'anywa kwa mtutu wa bunduki. Tukaenda kulalamika polisi, tukapewa loss report na RB. Tumepambana na msimamizi wa uchaguzi atupe fomu zingine, akaa anakataa, na nikawaeleza tulivyopambana mpaka akatupatia fomu zingine. Mgombea wetu aliporudisha fomu akakataliwa kwa kudai kwamba fomu zako umesema zimepotea, sasa hizi umetoa wapi? Wakati fomu tulipewa na ofisi ya msimamizi wa uchaguzi. Alipokataliwa nani kurudisha zile fomu, imeonekana kwamba yeye wakati wamebandika fomu ikaonekana kwamba yeye hajateuliwa kwa sababu hakupokelewa fomu zake. Tukataka kukata rufaa. Rufaa inataka ukate rufaa kwenye fomu namba 12. Mgombea wetu akaenda kuomba fomu namba 12 ili akate rufaa, akakataliwa. Akaandika barua za maelezo za kukataliwa fomu namba 12, akazituma tume. Tumeendelea kufuatilia tume hapa, wamwambie msimamizi kule ampe fomu namba 12 akate rufaa, tume huko waje wakatae. Fomu ya rufaa amekuja kuipewa tarehe 18 saa 9 na dakika 35 jioni, bado dakika 25 muda wa kukata rufaa uishe. Amepewa Iringa. Unaifikishaje tume hapa ndani ya dakika 25? Lakini akapambana, akajaza ile fomu, imeletwa hapa, fomu zile zimepelekwa tume, na nitaonyesha dispatch hii hapa. Bahati nzuri wamesaini dispatch tume. Wamesaini tume. Wamesaini tume. Na sasa barua hii anajibu jana, barua sasa ya Gangilonga, anasema rufaa ya Gangilonga haikushughulikiwa kwa sababu haikupelekwa kwenye fomu namba 12. Kumbe wanajua wanakatalia hizi fomu makusudi, wakijua akikatalia fomu then rufaa yako ikija huku itakuwa haina sifa kwa sababu haikukatwa kwenye fomu namba 12. Kwa anasema kwa sababu rufaa hiyo haikuwasilishwa kwenye fomu namba 12, kwa tume haikuishughulikia. Lakini angalia fomu namba 12 iko wapi? Dispatch hii hapa. Hii hapa. Hapa. Amesaini tume hapa. Utaona imeandikwa ni mkurugenzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi na NEC Dar es Salaam, rufaa dhidi ya maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi kata ya Gangilonga, fomu namba 12 amesaini hapa, amepokea. Fomu namba 12 ameipokea. Pamoja na kupewa huo muda kule Iringa, akajaza akaskani, ikaletwa makao makuu, ikapelekwa kwa pikipiki, ikapelekwa, akaipokea. Anasema hiyo fomu haipo. Alikuwa anajibu akirejea maelekezo waliyewapa kwamba wasiwape fomu namba 12 ili wapate hoja ya kutoa teua. Sasa anajibu kwamba fomu ya rufaa hajapokea, wakati fomu ya rufaa amepokea na amesign dispatch hii hapa. Na hii dispatch na nimetoa photocopy Unaweza mkazipata mkamuuliza yeye kwamba hichi ulichosaini hapa ni kitu gani. Hizi ni photocopy, lakini original dispatch book ni hii hapa. Na amesaini hapa, amepokea form namba 12 kutoka kata ya Gangilonga, ambako jibu lake leo anasema rufaa hiyo haikushughulikiwa kwa sababu fomu namba 12 haikujazwa. Sasa hizo ni maeneo mawili ambayo barua zao tumezipewa baada ya kuzifuatilia. Maeneo mengine yote tumefuatilia, si wa rufani kule waliyekata rufaa, wala sisi chama, wala chama ngazi zile ambao wamepewa hayo maelezo au majibu ya nini kimeamuliwa. Tumepata nyaraka inayozunguka kwenye mitandao, na kwa kutumia hiyo nyaraka na ndio CCM wanajitamba kwamba wamepita kata 30 bila kupingwa. Wanaongea kwa mujibu wa nyaraka hii ambayo ina nembo ya tume, imeandikwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hatuna uhakika kama ni document ya tume, hatuna uhakika, lakini kwa sababu iko inazunguka na tume hawajaikataa, kwa sisi tuna maoni kuhusu hii nyaraka ambayo inaonekana ni ya tume. Hatujaletewa na tume sisi, hatujaletewa na tume, iko kwenye mitandao, lakini inanukuliwa na tume, wanakaa kimya, hawaikatai, inaonekana ni ya kwao. Sasa kama ni ya kwao, swali letu la kwanza, kwa nini hawajatupatia vyama? Wamepeleka kwenye mtandao bila kutupatia vyama, kwa nini? Lakini cha pili ni kilichomo humo ndani, kilichomo humo ndani wameandika hizo kata ambazo wanasema CCM imepita bila kupingwa. Wameandika sababu za kuondoa wagombea wetu kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano kwenye kata ya Kimara kwenye halmashauri ya Ubungo, wanachoeleza ni kwamba rufaa hiyo imekatwa nje ya muda, imekatwa nje ya muda, lakini dokumenti zipo zinaonyesha, msimamizi wa uchaguzi amepokea rufaa saa 5 asubuhi, siku ambayo saa 10 yake ndio ingekuwa mwisho wa rufaa. Amepokea hiyo fomu namba 12 ambayo ni ya rufaa, lakini jibu lililoko hapa ni kwamba rufaa imekatwa nje ya muda. Amesaini, nitawaonyesha kwamba amepokea hiyo rufaa ya mgombea wetu saa 5 asubuhi, saa 10 jioni ndio ingekuwa mwisho wa rufaa. Yeye anasema rufaa imekatwa nje ya muda, kwa sababu ameandika hapa. Lakini na nitawaeleza baadaye, kwa sababu tunajua huyu mkurugenzi wa Ubungo ni nani, na ni kati ya kundi la wakurugenzi wale ambao tushawasema ni viongozi wa CCM, lakini wameteuliwa kinyume cha sheria kuwa wakurugenzi. Sehemu nyingine ni Nzega, halmashauri ya Nzega. Sababu zinazosemwa kwamba huyo mgombea wetu hakuna ushahidi unaothibitisha kwamba yeye ni mkazi wa halmashauri ya Nzega. Labda niseme kisheria mgombea udiwani anatakiwa kuwa mkazi wa halmashauri husika. Hebu mimi niwaulize wanahabari. Hivi kwa mfano kamanda, wewe unakaa tuseme unakaa Temeke, sijui unakaa wapi, kitu fanya unakaa Temeke. Unaweza ukanipa ushahidi gani kwamba wewe unakaa Temeke? Yaani una ushahidi gani ambao hutakuwa umeombwa kupeleka tume, ambao ukijaza fomu ukaandika wewe ni mkazi wa Temeke, mtu akakataa kwamba wewe sio mkazi wa Temeke, ni ushahidi gani unaoweza kumuonyesha tume bila kukuomba? Maana wagombea wetu hajaombwa kwamba apeleke ushahidi kwamba anakaa nani Nzega, ambao tume itatumia kusema huyu ni mkazi wa Temeke. Ulionao ukitembea hivi unaonekana wewe ni mkazi wa Temeke, au ukiandika unaonekana wewe ni mkazi wa Temeke, au ukizungumza unaonekana ni mkazi wa Temeke. Ni nini hasa? Hili jambo linafanana na jambo la Tunduma ambalo wagombea 8 wa chama cha wananchi CUF na ACT Wazalendo wameondolewa kwamba sio raia wa Tanzania. Wagombea 8.
Wanachosema majina yalipelekwa uhamiaji, uhamiaji ukasema kwa majina haya hawa sio Watanzania. Na nikauliza juzi hapa kwamba hivi uhamiaji wana chombo gani hicho kinachopima jina la mtu wakajua huyu sio raia wa Tanzania bila kumuita na bila kumhoji? Ni chombo gani wanacho? Sasa hawa watu wa Nzega anasema kwamba mkurugenzi sasa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anasema mgombea wetu hana uthibitisho, hana ushahidi unaonyesha kwamba yeye ni mkazi wa Nzega. Kwa hiyo ameondolewa. Lakini ukiachana na hiyo ya Nzega, eneo jingine ni kwenye kata ya Ruaha, kata ya Mkwawa, kata ya Mwangata. Hizo zote ziko kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa. Sababu ambazo zinatolewa kwa nini wameondolewa kwa kata ya Ruaha, wanasema mgombea wetu hakuwa na uthibitisho kuwa mgombea, yani anasema tume imeridhika kwa uthibitisho kuwa mgombea hajakamilisha kwa mujibu wa kanuni hiyo hapo, yani hajakamilisha ujazaji wa fomu kwa mujibu wa kanuni ambayo ameitaja pale. Kwa hiyo wagombea kwenye kata hizi za halmashauri ya Iringa wameondolewa kwa madai kwamba mwingine hakuna uthibitisho kwamba ameteuliwa na chama cha siasa, wakati amempa fomu. Kutoa fomu nilieleza tena hapa juzi, mkurugenzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi kutoa fomu kwa mgombea lazima kuwe na uthibitisho wa wazi kwamba kuna barua ya chama ameipokea ambayo inamtambulisha mgombea. Huwezi ukasema mgombea hajathibitika kwamba ameteuliwa na chama cha siasa kama ameleta barua ya chama cha siasa na ukampa fomu. Maanake uthibitisho, utambulisho wake unakuwa uko namna hiyo tu, hakuna utambulisho mwingine wa pili unaotakiwa. Lakini hizo ni kata za halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini, nao wameondolewa. Lakini kata ya mwisho ni wilaya ya Wanging'ombe Itulahumba, madaraka ya ukatibu wa wilaya, ndio sababu imeandikwa hapa, hakuna uthibitisho kwamba amekaimisha madaraka ya ukatibu wa wilaya. Sasa kwa mfano mimi nagombea, tufanye ni katibu wa wilaya ya Chadema. Hivi tume ina shughuli gani na ukatibu wangu na ugombea wangu? Hivi kuna sheria inayokataza mtu kama anagombea asishike nafasi ya cheo cha chama?
Kata gani hiyo?
Kata ya Itulahumba kwenye halmashauri ya Wanging'ombe. Wanging'ombe iko nani? Iko Njombe. Sasa wanakuwa na shughuli gani? Na hata kama kuna mtu kwenye ofisi aliyenigongea muhuri, yeye amekaimishwa ukatibu, kwa mfano, awe kaimu katibu awe sio kaimu katibu, amenitambulisha mimi kwenda kugombea, tume inakuwa na shida gani? Na uongozi wa Chadema ambao unatambulisha mtu, tume inakuwa na shida nao gani? Kwa sababu kinachotakiwa ni barua ya chama kutambua kwamba huyu ndo mgombea wetu. Lakini anasema kwa sababu hakuna uthibitisho kwamba alikuwa amekaimisha ukatibu wa wilaya, kwa hiyo hateuliwi. Sasa haya mambo yako kwenye kata hizo yameelezwa hivyo. Lakini jambo lingine, kata ya Terrat ya Arusha ambayo niwaeleza kwamba mgombea wetu ameenda kuchukua fomu, akanyang'anywa fomu mbele ya msimamizi msaidizi. Wamekuja watu wawili, mmoja akamkaba, mmoja akachukua fomu akimbia naye. Yule aliyekuwa amemshikilia mgombea wetu alipambana naye, alimbakiza pale, hakumwachia mpaka polisi wamekuja. Lakini polisi walipokuja wakamchukua mgombea, wakamwacha yule aliyekuwa anamnyang'anya fomu. Na kuanzia pale msimamizi wa uchaguzi akakataa kutoa fomu nyingine kwa huyu mgombea ambaye amenyang'anywa fomu mbele yake. Wanasema sheria inakataza kutoa fomu mara mbili kwa chama kimoja. Lakini mpaka leo si kwa barua mbili ambazo tumepewa na tume za majibu, Wala si kwenye nyaraka hii inayozagaa mtandaoni, kata ya Terati haiongelewi chochote, si miongoni mwao, haiongelewi kwenye nyaraka hii ambayo inazagaa, ambayo imesema kila kata watu wetu wameondolewa kwa sababu gani, haiongelewi humu Terati. Haijaletewa barua kama kata sita, yani tano za Tunduma na moja ya Gangilonga ya Iringa ambazo tumepewa barua zao kutoka tume. Si miongoni mwao. Terati hai. Mnakumbuka nishasema tena hapa na tushasema sana, kauli ya rais ya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2016 ya Singida kwamba ikifika mwaka 2020 upinzani Tanzania utakuwa haupo. Tulishasema, tukaipigia kelele sana. Maana yake nini? Lakini kuna kauli ya juzi rais anasema CCM itatawala milele. Rais ukisema chama chako kitatawala milele, maana yake ni either uwe wewe ndio mpiga kura pekee wa Tanzania ambao unajua kwamba utapigia chama chako siku zote. Kwa sababu yeye sio mpiga kura pekee, kuna wapiga kura wengi na hayuko mioyo yao hajawabebea kwamba wanaamua nini. Huwezi ukasema kwamba chama kitatawala milele. Lakini amesema watu wanayepinga chama chake watapata tabu, watapata shida. Lakini tuna katiba, tuna sheria za uchaguzi zinakataa kuteua watu ambao ni viongozi wa vyama vya siasa au wana mwegamo wa kisiasa. Katiba ibara ya 75 kifungu kidogo ni 74 kifungu kidogo cha pili kifungu cha D inakataza kiongozi wa chama cha siasa au mtu mwenye mwegamo wa kisiasa kuteuliwa kusimamia uchaguzi au kwenye tume ya uchaguzi. Nilisema juzi, tume imeteuliwa, hii tume inaitwa mpya. Omar Ramadhani Mapuri alikuwa katibu mwenezi wa CCM Taifa, ni mjumbe, ni kamishna wa tume, kinyume kabisa na katiba, kinyume kabisa na katiba tulionayo. Lakini kwenye sheria za uchaguzi zinakataza mtu ambao ni kada wa chama kuteuliwa kuwa mkurugenzi, na watu wanayetangazwa na sheria ya uchaguzi kwamba hawatakiwi kuwa na chama cha siasa ni wakurugenzi wa uchaguzi. Lakini Bwana John Kayombo wa Ubungo, ambako mgombea wetu ameondolewa kwa madai kwamba amechelewa kukata rufaa, wakati Kayombo amesaini, amepokea fomu za rufaa za mgombea wetu saa 5 asubuhi, bado masaa 5 kufika mwisho wa kurudisha wa kukata rufaa. Kayombo ni mneki wa CCM, ni mjumbe wa neki wa CCM, ni mkurugenzi wa Ubungo, ni msimamizi wa uchaguzi wa Ubungo. Ameteuliwa akijulikana kwamba ni mneki wa CCM, ameteuliwa akijulikana kwamba anateuliwa kinyume na sheria ya uchaguzi na kinyume na katiba. Ameteuliwa na yuko pale amepozi. Ni kinyume na katiba, ni kinyume na sheria. Yuko pale amepozi na anaharibu uchaguzi na wako kimya. Kwa hatuwezi kuamini kwamba hawa watu wanafanya hizi kazi kwa motivu yao wenyewe. Lazima wana maelekezo. Lazima wana maelekezo. Na mnakumbuka Singida ile ile, wakati rais anasema mwaka 2020 upinzani utakuwa umekufa, alisema atamshangaa msimamizi wa uchaguzi ambaye yeye anamlipa mshahara. Mshahara ni wa Watanzania, sio wa rais. Anasema yeye anampa gari, gari ni wa Tanzania, sio la rais. Anasema yeye anampa ulinzi, ulinzi ni wa Watanzania, sio wa rais. Anasema atamshangaa mkurugenzi wa namna hiyo atakayetangaza upinzani umeshinda. Kwa wakurugenzi wanachofanya, wanajaribu kuhakikisha kwamba hakuna ambaye atagombea kupitia upinzani. Mkiweza kufuzu kwenye kugombea, wanajipanga namna ya kutangaza matokeo ambayo hayakupigiwa kura, na ndio kinachofanyika. Utaona Kinondoni tulikuwa kwenye uchaguzi na tulikuwa tunazungumza na nyie kila siku. Vurugu za msimamizi wa uchaguzi wa Kinondoni, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni akakatalia fomu za viapo za mawakala, akasababisha mawakala wetu na viongozi kutoka kwenye mkutano wa kufunga kampeni kwenda kuzifuata kwake ili wapate kesho waende kwenye vituo. Polisi wakapiga risasi, vijana wetu wanne walipigwa risasi na polisi, Aquilina akapigwa risasi akafa. Polisi wakakamatwa, waliyepiga risasi zile, waliyemuua Aquilina wakakamatwa, lakini polisi wale wamekuwa acquitted kwamba hawana kesi ya kujibu, kana kwamba Aquilina hakufa. Hawana kesi ya kujibu. Viongozi wa Chadema wako mahakamani kwamba waliandamana. Polisi waliyemuua Aquilina hawako mahakamani leo kwamba hawana kesi ya kujibu. Hatuwezi kufanya mambo haya tukajifanya kama hatuelewi. Sisi tunaongea ya mambo ili tujue, Watanzania wajue hii nchi inapelekwa wapi na anayeipeleka huko ni nani. Lazima tujue. Aquilina alikuwa na polisi, polisi wamekuwa acquitted, Aquilina amekufa, viongozi wa Chadema wako mahakamani kwamba waliandamana. Lakini polisi okay, tufanye kuandamana ni kosa. Je, kosa la kuandamana ni kubwa kuliko kuua mtu? Walioua mtu wameachwa. Kwa nini wameachwa? Kama hawakuwa wamepewa maelekezo. Na maana yake yale maelekezo yalikuwa ni ya kuua viongozi wa Chadema. Maana yake waliyepigwa risasi vijana wetu wanne wote walikuwa walinzi wa viongozi. Na nishasema kwamba vijana waliopigwa risasi walikuwa walinzi wa viongozi. Maana yake lengo la kupiga risasi ilikuwa ni kuua viongozi wa Chadema. Na lengo lilikuwa kumuua Aquilina, ilikuwa ni kuua viongozi wa Chadema. Lakini leo ndio wanashtakiwa. Sasa haya mambo lazima tujue mnyororo unaunganika kutoka wapi. Matamko ya rais, tume inayoteuliwa inavyofanya, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi. Haya maelekezo ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaelekeza Ikulu, inaelekeza wakurugenzi wafanye hivyo. Ndugu zanguni, mimi niwashukuru sana, tulitaka tuwaeleze hayo. Ofisi yetu ya kampeni ya Buyungu tuliwaambia majuzi kwamba ilivamiwa na polisi usiku ikasachiwa, lakini tunaambiwa leo wanatafuta mkataba, wanawataka viongozi wetu watoe mkataba uliowaweka pale kupanga. Anayetaka mkataba sio mwenye nyumba. Hivi wewe kama unapanga kwenye nyumba ya John, anakujaje Abdalla ambaye kwanza hana undugu wala hana ushirika na John mwenye nyumba yake, akaja kukutaka wewe mpangaji umpe mkataba? Au wewe unapanga kwenye nyumba ya John, anakujaje polisi, anakujaje mkuu wa wilaya kutaka umpe mkataba ulioingia na John? Yeye hahusiki. Kwa hiyo pale polisi wanataka viongozi wetu ambao wako kwenye kambi ile, kwenye ofisi ile ya kampeni wawape mkataba waliyeingia na mwenye nyumba. Chama cha siasa kikubwa kama Chadema ni sauti ya wanyonge walio wengi. Ukikuta nyani wamejaa kwenye shamba, si busara kuacha shamba ukakimbilia nyumbani, maanake wataendelea kula. Busara ya kawaida ya mkulima ambaye anakuta nyani wamejaa shambani, anapambana na wale nyani, anapambana na wale nyani huku akipiga yowe ili jirani wamsaidie, anaweza kuokoa baadhi ya mazao. Akirudi nyumbani hataokoa chochote. Niliwaambia tunashiriki uchaguzi, tutapambana nao kwenye uchaguzi, tutaeleza machafu yote yanayofanyika kwenye uchaguzi ili Watanzania wenye uchaguzi wao wajue. Amesema Legi hapa, tusiposhiriki tunawapa fursa ya kuficha madhambi ambao wanakusudia kutufanyia hata kwenye chaguzi zijazo. Ni lazima tushiriki sasa, tubainishe madhambi wanayotufanyia, Watanzania wajue, ili tujipange vizuri namna ya kuweza kupambana nao kwa mbinu hizo ambazo wanafanya.